Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254 awamu hii. Mtazamaji, siku zote huwa nasema kwamba kwenye masuala ya siasa hakuna jambo la kufichwa, na tunajua vizuri kwamba baada ya Raila Amolo Odinga kuweza kukubali kufanya kazi na Rais William Ruto, ukweli wa mambo ulibainika kwamba Raila Amolo Odinga tayari alikuwa ameuza chama cha ODM katika serikali ya Kenya Kwanza, lakini wengi wakasema kwamba huo ni uongo. Lakini mtazamaji, kwenye video hii nataka nikuweze kukupatia taarifa kuhusiana na ukweli wa mambo kwamba huenda chama cha ODM tayari kimeweza kuingia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na kwa hivyo hii ni mbinu ambayo Rais William Ruto ameweza kuitumia ili kupata kura eneo la Nyanza. Je, ni ukweli ama ni uvumi tu? Mtazamaji, taarifa sasa zimeanza kuenea kwamba sasa chama cha ODM kinafanya mazungumzo na serikali ya Kenya Kwanza ili kuhakikisha kwamba wanatangaza mustakabali wao ama azma yao ya kuweza kufanya kazi kwa pamoja. Na kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya BAMBIKA Media 254 ni kwamba sasa yule ambaye ni msemaji wa chama hicho cha ODM, namzungumzia Mheshimiwa Oduor Ong'wen, ameweka wazi kwamba sasa wao watajipanga kuweza kufanya mazungumzo na Kenya Kwanza, lakini anasema kwamba bado chama hicho hakijaweza kubuniwa ama kubuni muungano mwingine na Kenya Kwanza, lakini watakuwa wanafanya mazungumzo ili kuweka masuala wazi na kuweka mambo bayana kuhusiana na muungano ambao huenda ukajumuisha chama cha ODM vile vile na chama cha UDA. Hata hivyo, viongozi hao wamesisitiza kwamba Raila Amolo Odinga ndio kiongozi wa chama cha ODM, na wakisema kwamba yule ambaye ni Mheshimiwa Profesa Anyang' Nyong'o yeye atakuwa tu anashikilia tu nafasi ya Raila kikaimu tu, lakini atakuwa anaangazia masuala muhimu ndani ya chama hicho. Lakini mtazamaji, ukweli wa mambo ni kwamba baada tu ya Raila Amolo Odinga kuweza kukubali kufanya kazi na Rais William Ruto na hata Rais William Ruto akaweza kuteua baadhi ya viongozi kutoka ODM, hiyo ilikuwa ni ishara ya kwanza kuonyesha kwamba ODM tayari imeingia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Lakini sasa ukweli wa mambo ni kwamba sasa ODM wanafanya mazungumzo na serikali ya Kenya Kwanza ili kuhakikisha kwamba wanaweka mambo wazi kuhusiana na njama ambayo wanapanga wao kama viongozi wa ODM na viongozi wa chama cha UDA. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba labda kuna njama ambayo viongozi hao wanapanga na huenda Rais William Ruto akaunda muungano mwingine ambao utajumuisha viongozi wa ODM? Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya BAMBIKA Media 254.